Uhali gani mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Morogoro. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Na mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa upande wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, hususani maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya mkoa wa Rukwa. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi. Maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay, tunasema asante na usiku mwema.